Nitasoma kuanzia mstari wake wa 23. Nitasoma kuanzia verse 23. Verse 23. The Bible says in John number 12 from verse 23, the Bible says, "But Jesus answered them saying, the hour has come that the Son of Man should be glorified. Most assuredly, I say to you, unless a grain of wheat falls in the ground and dies, it remains alone. But if it dies, it produces much grain. He who loves his life will lose it, and he who hates his life in this world will keep it for eternal life. If anyone serves me, let him follow me. And where I am, there my servant will be also. If anyone serves me, him my Father will honor." May God bless the scriptures. Hii ni maneno yaliyotamkwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Akawa anaongea kwa wanafunzi wake, na ninataka niyanene kwa ufupi sana. Alikuwa anaambia wanafunzi kwa sababu ilikuwa imekaribia wakati wake wa kushikwa, aende asulubiwe na kisha akafufuke. So akawa anaambia wanafunzi wake, wakati umefika wa mwana wa Adamu kutukuzwa. The hour has come for the Son of Man to be glorified. Ingiza tu hizo haya, ndio hujaingiza vizuri. The hour has come for the Son of Man to be glorified. Kutukuzwa ni kutoka katika state fulani ya maisha na kuingia katika state nyingine. Nilikuwa nafundisha hapa siku moja kuhusu Yesu wa kawaida na Yesu ambaye alikuwa ametukuzwa. Yesu aliyetukuzwa ni Yesu ambaye alikuwa amefufuka. A glorified Jesus. He was glorified after his resurrection. He was no longer operating in the same realm, in the same state ambayo alikuwa ndani kabla hajasulubiwa na kufa. So nilikuwa nafundisha kuhusu characteristics za a glorified Jesus and a natural Jesus. Yesu kabla hajatukuzwa alikuwa mtu wa kawaida. Ukimpiga anasikia uchungu, ukimkata damu inatoka. Wakati mwingine anasikia njaa. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati mwingine anasikia njaa, wakati mwingine anaenda bafu, anaoga, anakula, anaenda chooni. Ni mtu wa kawaida, ana hisia, ana shida za kawaida. Wakati mwingine anafukuzwa. Tumeona kwa Biblia anaenda mahali pengine anafukuzwa, anaenda wakati mwingine anakataliwa na watu wa kwao, wakati mwingine ni mtu wa kawaida. Praise the name of the living God. Na hiyo ni maisha ambayo ni yetu ya kawaida, kwa sababu hatujatukuzwa. Nikawa natoa mfano kuhusu, unaona kamtoto hata kadogo, kamtoto kadogo ka mwaka mmoja kakifa. Aka kamtoto kadogo ka mwaka mmoja ni kamtoto ambako hakawezi kukudhuru kwa njia yoyote, si ni kweli? Lakini haka kamtoto kakifa, alafu ukienda kwa nyumba upate kameketi kwa kiti, lakini kalizikwa last week, utakaa kwa hiyo nyumba eh? Huwezi kukaa kwa hiyo nyumba. Ukiwa unatembea alafu uone tu kametokea hapa, utapita, unageuka mbio. Sasa kwa nini unakimbia na ni kamtoto kadogo ka mwaka moja, very harmless? Na hapo kamtoto pia kakiwa spirit kanaweza kuzaba makofi, hata kanaweza kunyonga.
Kama mtoto kadogo. Why? It's because he has been glorified. He has been glorified. Kwa hivyo baada ya Yesu kutukuzwa, hakuwa Yesu ambaye wanaweza shika tena wakaenda kumsulubisha. Hakuwa Yesu ambaye atasikia njaa tena. Hakuwa Yesu mwenye ataumwa na umbu apate malaria. Ni Yesu ambaye amekuwa force ambayo haiwezi kuzuilika. A glorified Jesus. Ni Yesu ambaye huwezi mpiga risasi ikaingia. Ukipiga risasi inapitia hapa inatoka na anaendelea na shughuli yake. A glorified Jesus. Sasa anawaambia wanafunzi wake, wakati umefika wa mwana wa Adamu kutukuzwa. The hour has come for the Son of Man to be glorified. To be glorified is to be promoted to another realm, to another level. So the disciples did not understand kile ambacho Yesu alikuwa anamaanisha. Na ndio akashuka akapeana mfano wa mbegu. Lakini pia bado hakuelewa. Akawaambia mbegu isipozikwa, isipoanguka kwenye udongo na ife, inakaa ikiwa peke yake, haiwezi ikaongezeka, haiwezi ikasaidia watu wengi. Lakini wakati inapoanguka kwenye udongo na ikafa, basi huwa inamea na ina produce vitu vingi kuliko ilivyokuwa ilipokuwa peke yake. Sasa hii tuko katika msimu ya watu kupanda. Ukienda kila mahali, aidha mtu alipanda ama anapanda ama atapanda. Mimi sijapanda, ndio nitapanda kesho Mungu akipenda. Jackie, ukuje unisaidie kupanda. Sasa tuko katika msimu wa kupanda. Ukienda unapata mtu amenunua mbegu, maybe Pioneer ama DK ama hiyo ama hiyo ya kienyeji. Sasa anaenda akiangusha kwa udongo na anafunika, anaangusha akifunika, anaangusha akifunika, alafu anamaliza anaenda nyumbani. Baada ya siku kadhaa ukikuja utapata imemea. Ukichimbua pale utapata kwamba hakuna ile kitu ilizikwa pale. Ile mbegu yenye iliangushwa pale wakafunika, sio hiyo yenye iko, hiyo ilioza, na kile ambacho kiko sasa ni mmea. Utakuta mizizi huko chini, sio mbegu, kwa sababu ilikufa, ilioza, it was broken na ikaproduce mmea. Na hiyo mahindi wakati itakuwa kubwa haitatoa kamoja kama kale kenye kalizikwa, itatoa nyingi. So Yesu akawa anatoa mfano huu, except a seed of corn falls in the ground and dies. That is the key word I want to speak about. Except this corn falls in the ground and dies, it remains alone. But when it falls in the ground and dies, it produces much. Yesu alikuwa anamaanisha nini na ni nini nazungumza mchana wa leo? Alikuwa anaongea kuhusu mtu, hakuwa anaongea kuhusu mbegu. Ni mfano alikuwa anatumia, but he was referring to himself. Jesus is this seed that he was talking about. Na alikuwa anaongea kuhusu kifo chake. Except this seed falls in the ground and dies. Yaani alikuwa anamaanisha asiposhikwa na asulubiwe, akufe, azikwe, atabaki akiwa katika ile nature ya kawaida ya binadamu. Lakini atakaposhikwa, apigwe, ateswe na auliwe, atatoka pale akiwa ametukuzwa. Na ndio maana utapata akiwaambia wanafunzi wake, ni faida kwenu ya kwamba mimi niondolewe, maana nisipoondolewa hamtapokea msaidizi mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu, lakini nikienda nitamtuma kwenu. When Jesus was On earth. Hangeweza kufanya kazi hapa na anafanya kazi Nairobi na anafanya kazi China na anafanya kazi South Africa. Alikuwa limited because he was not glorified, he was limited. Because you and I, we are not glorified, we are limited. Kuna vitu hatuwezi kufanya na kuna sehemu hatuwezi fika na kuna mahali hatuwezi kupita. Sasa Yesu alikuwa hivyo, na ndio maana wakati wanafunzi hawakuelewa, alipowaambia wakati umefika wa mwana wa Adamu kutukuzwa, akaleta mfano mwingine wa mbegu. Lazima nife, lazima nizikwe, lazima nikafufuke, na baada ya kufufuka nitarudi kwenu, na wakati nitarudi kwenu sitakuwa natembea na nyinyi nikiwa kando, nitakaa ndani yenu as the Holy Spirit. And when he lives in you, then there is God inside of you. Kile ambacho alikuwa anafanya akitembea na wanafunzi, wewe una uwezo wa kukifanya kwa sababu yuko ndani yako. Na ndio maana mwimbaji mwingine alikuwa anaimba, umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, mamlaka na nguvu ninazo na kufanya lolote utakalo, manawe uko ndani yangu, manawe uko ndani yangu Bwana, manawe uko ndani yangu, mamlaka na nguvu ninazo na kufanya lolote utakalo Bwana, manawe uko ndani yangu, kwa maana yuko ndani yangu. Mimi wakati mwingine huwa nahurumia watu wenye ambao wanabebeanga Yesu kwa shingo, wanabeba misalaba kwa shingo, wanabeba kitu sanamu kwa shingo imefanya namna hii. Wakati mwingine huwa nawahurumia. Wengine wamevaa viremba na vitambaa iko na misalaba. We no longer carry Jesus on our necks. We no longer carry Jesus on our heads. We don't carry Jesus in our wallets. Praise the name of the living God. Yesu abebewangi kwa shingo. Hiyo ni ukora na ni imani potofu. Yesu anakaa ndani ya mioyo. Aliposhuka siku ya Pentekoste kama Roho Mtakatifu, alishuka na akakaa ndani yao. Na kwa sababu yuko ndani yako Yesu, you have power over the devil. You have power over sickness. You have power over every situation because he lives in you. Lakini anafanya kazi na watu waliovunjika, anafanya kazi na watu waliobondeka, anafanya kazi na watu ambao wamejikana, watu ambao wamejikataa, watu ambao wanajua ya kwamba jinsi nilivyo ni kwa sababu Mungu amenifanya, niko vile nilivyo kwa sababu ni Mungu amenifanya. However powerful you become, however great you become, you cannot make yourself. It is only God that can make you to become what you desire to become. You cannot make yourself, and that is why for you to be raised to another realm, to another dimension, then a seed of brokenness must be detected in your life. Waokovu wale wataenda mbali ni wale ambao ndani yao kuna mbegu ya kuvunjika, kuna mbegu ya kubondeka. Kiburi waliwachana nayo. Lazima hii mbegu ianguke kwenye udongo na ikavunjike. It must be broken. It must die.
Yesu anatafuta watu, people that can die to themselves so that they can live in Christ Jesus. Hawezi ukaishi ndani ya Yesu kama uko hai katika mwili. You must die to yourself for you to be alive in Christ. Kuna vitu lazima utavisulubisha ukitaka kutembea na Mungu. Kunazo vitu ambazo lazima utaziua. You must sacrifice them. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, kama bado wewe ni wa kupendeza dunia, huwezi kupendeza Mungu. Kama wewe bado ni wa kutembea na dunia, huwezi kutembea na Mungu. There must be that brokenness. Ile mbegu inapoanguka kwenye ardhi, ikianguka kwa udongo, lazima, however much inajaribu kujisaidia, haiwezi. Lazima ioze, lazima ivunjike, lazima iharibike, ndipo ile mbegu ya Mungu ikatoke ndani yako. There is a seed of greatness in you, but the reason why that seed of greatness haijaonekana, haijasprout, haijamea ni kwa sababu wewe ungali uko hai. Natafuta watu ambao wanasema, me I will die. I'm ready to die for Christ. I'm ready to go down. I'm ready to humble. I'm ready to be broken. I'm ready to sacrifice a certain character. Kuna katabia lazima ukasulubishe, kiburi lazima kisulubishe, kuna mwenendo lazima usulubishe, kuna vituko na vimbwanga ambavyo lazima utavisulubisha ili ile mbegu ya Mungu ndani yako ikaweze kuchipuka. Maana ile mbegu lazima ianguke, iharibike, ioze, ndipo mmea ukaweze kutoka. Ninaongea na watu wanaosema ya kwamba mwaka huu natamani ya kwamba the seed of God katika maisha yangu ikaweze kuonekana. Kuna vitu unatamani kwa maisha yako ukaweze kuviona, lakini the more unazitafuta, the more huwezi kuziona. I brought the secret, nimeleta siri ya mbegu kuchipuka na ikaweze kuonekana na ikaproduce macha. Ni wewe kuvunjika, ni wewe kubondeka, ni wewe kuanguka kwa mavumbi, na ukubali ya kwamba uaibike kwa sababu ya Kristo, ukubali ya kwamba ukataliwe kwa sababu ya Yesu, ukubali ya kwamba ukasemwe kwa sababu ya Yesu, ukubali ya kwamba ukachukiwe kwa sababu ya Yesu, ukubali ya kwamba uwekelewe maneno kwa sababu ya Yesu. Wanaotafuta ungwana hawawezi wakatembea na Mungu. Wale ambao bado wanataka kujifurahisha na kujipendeza hawawezi wakapendeza Mungu. Anatafuta wale watu ambao wana haja na Mungu kuliko ambavyo wako na haja na wao wenyewe, kuliko vile wako na haja na vitu zingine. Shida ya kanisa, watu wako na haja na vitu zingine kuliko vile wako na haja na Mungu. Amenituma nikwambie mtu wa Mungu, watakaotembea na Mungu, watakaompendeza Mungu, they must accept to die to themselves. Shida unajipenda hata kuliko vile unapenda Mungu. Wapendwa wanajipenda. Wapendwa wanapenda familia zao kuliko vile wanapenda Mungu. And they can do anything for their family, hata kama ni kuacha Mungu. Praise the name of the living God. For the sake of your family, hata unaweza kuacha Mungu. Lakini kuna mtu ambaye anaweza acha familia yake kwa sababu ya Mungu. Siku moja ndugu zake Yesu na mama yake wakakuja kumtafuta kanisani. Kwa sababu jamaa alipotea tu nyumbani, huwa arudi. Ila alitoka, yeye alitoka. Aula kote alibusie kwira. Eh? Aula kote habira Rwanda ya. Aborwa yakaonie kumunde busakami. Akanyagangi nyumbani. Siku moja wakasikia kwa mahondo kanisani, wakaamua twende bwana. Leo leo lazima tumrudishe nyumbani leo, acha mchezo. Sasa hao jamaa tu walipoenda kanisani hawakuingia, walisimama huko wakatuma usher, wakatuma Lazaro. Urangira kwa mkambi ula. Akaambiwa, bwana, your mother na brothers wako nje wanakutaka. Alienda. Sasa tunaweza sema huyu Yesu alikuwa na kiburi. Eh? Sasa Saidie kuuliza jirani yako, huyu Yesu alikuwa na kiburi? Kwa sababu mama yako akikuita na usiende, hiyo ni tuite aje? Tuite aje?